Ebana, hili si jambo la kuhisi tena wala kufikiri, ni official kabisa. Ruby ameingia mzima mzima. Ruby yupo kwenye penzi jipya na Platform ambaye ameimba naye kwenye wimbo wa Katu. Swali ni je, yule cheusi yuko wapi ambaye ni Mose Iyobo? Je, zile zilikuwa ni kiki ama hii ndio kiki? Kwa sababu kutambulishwa hadharani ama kumexpose mtu si maana kwamba uko naye kwenye mahusiano, huenda ni kwa ajili tu labda unatafuta jambo fulani, attention ya kitu. And kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo, unaona kabisa kwamba Ruby pamoja na huyu Platform TZ wameimba wimbo ule wa Katu, video yao, na wakaanza kuipromote watu, zile action zao, mapozi yao, watu wakaanza kuhisi kwamba kuna nini hapa. Lakini zaidi kwenye ile Universe, katika ile performance yao pia walizua gumzo, watu wakasema jamani, nyie ni mtu na kakake kweli? Nyie kweli ni just ni battle tu hiyo ama ni collab tu hiyo? Mbona mnakisi kabisa jamani? Mbona kila mmoja kama na mahusiano yake anatakiwa a show some respect, hata kama amefanya wimbo mmoja na hapo mna perform wote, lakini kuna ile hali fulani hivi ya kubehave yourself. Kwa hiyo mjadala ukawa mzito kweli kweli, na kupitia Instagram page yake Platform ameona asinyamaze, yani amelivumilia hili jambo, akaamua sasa kuexpose na kumwaga masifa kama yote kwenda kwa Ruby, huku akimkaribisha katika dunia yake, kwamba naye ana feel proud kuwa na mwanamke msikivu mwelewa. Haya, wale ambao walimwacha Ruby, Platform anakuambia ni msikivu na mwelewa. Kile ambacho unaona wewe akikufai kwa mwenzako kumbe huwa kinafaa. Sema ndo hivyo, watu wengine wamemuona Ruby kama ni mtu gani sijui, wameshindwa hata kumuelewa. Kwenye ile post ukiachana hii ya leo ambayo Platform ameposti kumtambulisha ama kumkaribisha Ruby kwenye dunia yake ama hivyo malavidavi, kuna hii posti ambayo sasa ilionyesha Ruby pamoja na Platform kwenye pozi fulani matata hivi, alafu akaliposti kwamba picha zote za event za show hazikuwepo ama hazikufaa, hii ndo imefaa. Na comment zikawa nyingi sana, wengi sana walimshusha hadhi Ruby kusema kwamba kumbe sometimes analaumiwa Kusah, ila wewe naye ndio hauna tabia nzuri na kadhalika, huku wengine wakisema mama endelea kukaa, yani kama unahisi hapo ni sehemu salama basi endelea, usisikilize maneno ya watu. Lakini Ruby amekuwa akiwajibu watu wengine pia kwa namna ambavyo wanamsema katika mahusiano yake mpya ama katika hiyo picha ambayo imeonekana ya pamoja. Pia nitakusogezea majibu, lakini moja kwa moja ni kuendee kwenye hii new post na caption matata kabisa nzito. Nahisi Ruby ataongeza kilo kidogo hapa ya Platform TZ, huyo huyo ambaye ameimba naye kwenye wimbo ule wa nini nikatwe. Kwenye ule wimbo. Sasa hapa aliposti picha ya Ruby then akaandika, namshukuru Mungu kunipatia msichana mrembo kama wewe, msikivu, mwerevu, hakika nina kila sababu ya kukupenda, karibu kwenye dunia yangu mama. Akaweka vimoji vya rose pale na akaweka kopa, akamtagi Ruby under bracket. Did you see? Ngoja nirudie kusoma, huenda hujanisikia. Ameposti picha ya Ruby then akaandika, huyu ni Platform sasa, anasema namshukuru Mungu kwa kunipatia msichana mrembo kama wewe, msikivu, mwerevu, hakika nina kila sababu ya kukupenda, karibu kwenye dunia yangu mama. Kwa hiyo ni rasmi kabisa Ruby amekaribishwa kwenye dunia yake Platform, ambaye alikuwa akihisiwa kwamba yuko naye na pengine mahusiano yao yalianza muda mrefu mpaka wakafanya hiyo battle ama wakatengeneza hiko kitu ama kuimba wimbo pamoja. Mnafahamu si Ruby tu na huyu, wengi sana kwenye mahusiano huwa wanafanya, especially mkikutana wote ni wasanii. Ila hapo pia watu wanasemaga jamani, umekuwa na msanii mmetendana, umekuja na msanii mwingine mmetendana, leo hii tena unaingia kwenye mahusiano na msanii mwingine. Jamani, kwa nini nyinyi wasanii msitafute watu wengine ambao sio wasanii? Kwani kuna kuwaga na shida gani? Kwa Ruby hapa na yeye ni kama amepewa muda tu, yani ni swala la muda tu. Unahangaika sana Ruby, wengine wamesema hivyo. Umuone mwenzio katulia na ndoa juu. Haya mwenzangu na wewe kila siku upo nao, kila siku jamani, mambo yamekuwa mengi, lakini ndo hivyo, hii ni official kabisa. Labda pengine wana jambo lao, wana jambo lao ndio maana ameamua kufanya hivi, kama nilivyokuambia awali kwamba sio wote wanao expose kwamba wako serious ama ni kweli. Kuna wengine ni kiki tu. Unaweza kuhisi kwamba hii jambo ni kweli alafu baadaye unajikuta kama umepigwa na kitu kizito, like Masha ile issue yake ya kufanyiwa surgery. Watu wengi sana walifikiria ni kweli, lakini baadaye watu walijutia sana mabando yao. Kwa hiyo ukiwa na jambo lako ni Rahisi sana kufanya mambo kama ku create drama ili mradi tu yako ya kuendea, lakini ngoja tusifikirie sana negative, huenda ni kweli. Na Ruby naye hakuacha kureply pale, akaweka Ruby akacomment akasema I love you, yeye akamwambia kwamba anapenda hiyo platform, hapo platform akareply na yeye pale akasema dunia yangu. Jamani, jamani, kuna wale pepo yangu, roho yangu, dunia yangu, you are mine. Jamani, majina ni mengi sana. Huyu Ruby sasa ni dunia yangu ya peke yangu. Sasa haya, sasa huyu anasema majina mapya ya mapenzi. Ni wapi majina mapya ya mapenzi wanauliza sasa hapo. Na wengine wamewapa nanili hongera sana kwa hatua hiyo, lakini wengine wamemdhihaki. Nikirudi sasa, ukiachana na hiyo post ya hivi karibuni, kuna hii ambayo Ruby aliposti yeye mwenyewe masaa mangapi yaliyopita, na tena imekuwa shared. Ukienda kwenye Instagram page yake Ruby ipo, na hata kule ipo kitu kile kile, hata comment in the same. Kuna kitu pale walikitengeneza. Sasa huku ndo comment nyingi sana za kumdhihaki Ruby na kama kumdharau hivi ama kumshusha thamani. Hapa ilikuwa ni bado utambulisho rasmi ama kupostiwa rasmi na platform kwamba huyu ndiye sasa. Yes. Sasa hapa ilikuwa ni kabla, ila tu hiyo picha ndo alikuwa anajadili hapa. Huyu alicomment akasema, ama unahangaika, unafanya show off wakati moyo unauma. Huyu hapa anasema hamna kitu hapo. Huyu hapa anasema kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa lile lile utakuwa umeelewa maana yangu. Haya, mwingine akasema Kusah akatulia, wewe una hivyo. Huyu hapa anasema mahusiano yangu yapo kama ya Ruby, kazi wanayoomba wananifuatilia. Kazi wanayo ambao wananifuatilia, okay. Mwingine hapa alikuja akasema kwamba Mose Iyobo ndo imekuwaje? Yaani anauliza yule Mose Iyobo kwa sababu kipindi kile kulikuwa na ni jamani jamani jamani. Pale ambapo Kusah alikuwa na Aunty Ezekiel, tukamwona Ruby naye akamchukua Mose Iyobo, akaenda kwenye Big Sunday Live, akafanya nini? Mapicha kama yote. Watu wakasema la, kumbe. Na hata Mose alienda kwenye interview pale Usafini na alizungumza mengi sana. Kwa hiyo watu wakajua hawa watu kweli wapo kwenye mahusiano, kumbe bana walikuwa tu ni katika harakati za kuumizana roho kwamba okay, umemchukua huyo na mimi ngoja nimchukue huyu. Sasa na Mose Iyobo kama ingekuwa ni very serious jamani, wangeachana kistyle hivyo. Ni wiki ngapi? Miezi tayari imepita jamani, mbona usikute ile ndo ilikuwa drama kabisa makiki, ila hii ndo true. Ama ile ndo kweli, ila hii ndo kiki. Naona namna ambavyo mambo yanavyokuwa vice versa. Anyway, huyu alikuja hapa akasema dakika hii tu ushamwacha Cheusi Mangara wako jamani, so sad. Tatizo unafanya kumkomoa baba Nono, pole. Wewe nasema aibu naona mi dada unaitembeza we kama wanawake wa Buza. Mwingine akasema kwamba anyway, mwingine alikuja hapa akacomment akasema so ulisema kaka yako huyo. Of course kuna hii post ambayo kuna siku aliposti, ni kama ilikuwa ni Disemba 6, aliposti ka video fulani akiwa na huyo platform, then akaandika huyu bwana mdogo nampenda sana, rafiki msiri wangu, mpambanaji wangu, kwako kakaangu jeuri sina, ila kwa wengine jeuri muhimu, nakupenda kakaangu. Hapa alimtambulisha kama ni kaka yake. Sasa leo hii imekuwaje katika haya? Ndo hapo watu wanauliza kwamba wewe huyu si ulisema ni kaka yako? Ehe. Imekuwaje sasa leo hii unakuja kusema kwamba huyo ni hivyo, yani anakuja kukutambulisha hivyo ama mauso katika show hiyo na unasema ni kaka yako. Kwa mengi sana. Huyu hapa anasema si ulisema huyo kaka yako. Mwingine akasema unahangaika sana jamani. Wengi sana walimwambia kwamba unahangaika, lakini kuna mwingine akasema yule Cheusi Mangala umeshaachana naye tena umerukia kwa Serengeti Ngorongoro. Mimi hapa nasema yani unanisikitisha mtanga mwenzangu, ujue kila siku wewe ni mwanamke mpya, hauonagi tu aibu, hauonagi na aibu jamani. I mean kila siku wewe ni mwanaume mpya, hauonagi na aibu jamani. Umepigwa na kitu kizito na anti, kwisha habari yako. Wako kamchukua na wake hivyo, kisha nenda zake. Du, we noma sana. Huyu hapa mwingine kwamba alikuja hapa aka comment afu nikaona Ruby ali reply. Kuna nyingine ambazo ame reply Ruby. Hapa anasema tena sio kaka, ni mwanaume wako lol we. Kuachwa na Kusah ni sawa tu cause of these behaviors. Anamwambia kuachwa na Kusah ni sawa kabisa kwa sababu ya hizi tabia zako. Mwingine akasema kwamba kesho unarudi kulia umenyakuliwa, kumbe komwe la bure, huna akili, acha sehemu hizo ziendelee kumia. Na hivyo maneno mengine ni magumu kweli kuyasoma, lakini wengi sana wamemuulizia Mose Iyobo. Nikija huku kwenye comment nyingine ambazo na Ruby amekuwa akizikoma akijibu, huyu hapa alimwambia mapenzi matamu ni Matamu hani. Do you as long as you happy. Yani anamwambia kwamba hayo mambo huwa yana raha yake, kufanya kila kitu ambacho kinaku make you kuwa happy ama kinachokufanya wewe uwe na furaha. Ruby akamjibu akamwambia thank you. Kwa hiyo unajua unaangalia tu comment za watu na reply ya mtu unaweza ukatengeneza kitu. Huyu sasa ndo alimwambia hapo, nimeamini bado una feel na nilia ya Kusah, maana kila mwanaume unatuonyesha haipendezi, wewe ni mwanamke, jisitiri, heshima hainunuliwi. Huyu akamtukana hapa. Jamani, jamani, jamani. Ruby akareply kwa hasira kweli, kwa povu, akamwambia mamako na babako angejisitiri, usingekuja kucomment makozi yako hapa. Mapenzi na ushauri wapi na wapi, ukute na hiyo yako ndefu kama kaburi, tena koma, kajifunze kwa yanayokuhusu. Akamaliza hivyo. Yani alikuwa anajaribu kumwambia kwamba jisitiri, kila mtu mbona unamuonyesha haipendezi, usikute Kusah anakuumiza sana, especially kwenye yale mambo, unaona. Ndio hapa akamwambia laiti kama mamako na baba yako wangejisitiri basi usingekuja kucomment hapa, unaona, yani kwamba wala tusingekujua of course. Kwa hiyo vitu kama hivyo havishauriwi, sababu hapa mapenzi utaushauri wapi na wapi. Aha, kwa hiyo huyo ni Ruby jamani, ameamua kufunguka huku akionyesha userious kabisa kwamba watu hao wako very very serious kutokana na majibu ya Ruby kwenda kwa hao mashabiki ambao wanamsema vibaya na kuweka maneno makali. Unajua vile unasema vibaya na mtu wako, kwa lazima tu na ile hali ya kupanic, lakini angekuwa anajibu kiutani hapo ungejua kabisa kwamba hamna kitu hapo. Lakini ndo hivyo, Ruby na Platform is official, ni sasa ni mtu na mtue. Siwezi nikasema Mr and Mrs kwa sababu ndo bado even better, lakini watu wengi sana wamemwona kama Ruby da. Wengine kusema kwamba wewe umeachwa na Kusah kwa sababu labda ya viji tabia vyako. Kwa nini usitulie sasa? Una sasa wanaume ambao wanatuletea wengine hawajamuelewa kabisa Platform, lakini akimuelewa yeye inatosha, mengine ya nini sasa? Anyway, drop comment yako niambie hapo mtazamo wako ni upi, na je umepokea hii couple mpya Ruby na Platform? Labda nikuulize pia, unafikiri kwamba Mose Iyobo yuko wapi? Na je, kwa zile story ambazo zilivuma kipindi kile, ile ndio ilikuwa drama na kiki ilitengenezwa kwa ajili ya jambo fulani, mashambulizi, kukomoana, ama imekuwaje? Mose Iyobo yuko wapi? Drop comment yako hapo niambie. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.